Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika manake sasa ama leo.
Kilikuwa kijiji hicho kiko katika hali ya amani, tena si amani tu, mutumainatan, kimepoa, kimetulia. Na bila shaka binadamu huwa anapenda habari ya utulivu na amani. Amani na utulivu ni kitu ambacho binadamu anakipenda, maana hakifanyiki chochote kama hakuna utulivu na amani. Mpaka ibada itashindikana, hutoisikia adhana tena ukasema ninakwenda kusali msikitini, hakwendeki, kunakuwa maana hakutokeki. Huwezi kwenda kununua chochote hata katika duka la jirani yako, hakutokeki. Na yeye pia hawezi kufungua mlango tena, sasa hawezi kuuza biashara yake, maana amani imeondoka. Basi kijiji hicho kilikuwa mutumainatan, kimepoa, kimetulizana, kiko katika utulivu. Sababu ya kutulia kwake, yaatiha rizquha raghadan, kikijiliwa kijiji hichi na riziki zake kwa wasaa. Hakukuwa na dhiki ya maisha, kila kitu utakacho kinapatikana katika kijiji hicho, na unachagua kabila gani ya chakula unataka kula. Mathalan, kama ni mchele labda, si kama inabidi ule tu kwa kuwa ndo uliopo, japokuwa hupendi na unakudhuru na hivi na hivi. Hapana, unakwenda kuchagua kabila gani we utumie. Kuna siamu, sijui kuna furjani, sijui kuna kitumbo, sijui kuna gamti, kuna pishori, sijui na engeza wewe katika unayoyajua. Unasema tu kwamba nifanyie pishori, unasema kwamba leo nataka gamti, unasema tu kwamba mimi leo nataka kitumbo unaovimba, maana ukoo wangu ninaujua mwenyewe, sitaki pishori, nataka kitumbo. Hakadha. Na kama itakuwa ni kitu chengine vile vile kwa kabila, wataka unga, unga wenyewe unga gani? Unga ule wa kabila wa Azam au unga wa namna gani? Nasema la, nataka kadha, unga kadha, unga kadha. Kama itakuwa ni katika vitu vya kupikia, mafuta mathalan, mafuta gani utakayo wewe? Wataka ya okay, au yale ambayo yenye chapa ya mahindi yaliyokuwa hayana fats nyingi ndani yake, au wataka mafuta gani? Unachagua mpaka mafuta ya kupikia vile vile. Kijiji hichi hakikupewa jina. Kama utaweza kukipigia mfano kijiji hicho, hata hapo unapoishi wewe unayo ruksa kwenye Qur'ani hii hapa, na itakuwa ni bora zaidi ukijimithilishia Qur'ani kwamba inakugusa wewe mwenyewe kuliko kwenda kwa mtu wa mbali. Maana al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababu, mazingatio ya Qur'ani ni kuwagusa tamko lake watu wote, si kwa kuhusishwa sababu ya mtu fulani ndio aliyotajwa kwenye Qur'ani hiyo, ni kugusa wewe mwenyewe. Sema kwamba leo aya hii inanihusu mimi, na kila ikikugusa wewe ndiyo zaidi maslahi yake utayapata. Ma min ayatin fi kitabillahi ma yu'nina abadan, hakuna hata aya moja kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo sisi inatutenga, inatuengua, haituhusu. Kila aya inatuhusu. Basi kama utasema kwamba hii ni yetu sisi, basi ni bora tuseme hivyo. Kijiji hichi yaatiha rizquha raghadan, kikijiliwa na riziki yake kwa wasaa, min kulli makanin, kutoka kwenye kila pembe, kila pahala katika dunia, riziki zote zinamiminika pale, mpaka kinakuwa ni kituo muhimu cha biashara duniani. Bidhaa zao watu wote wanapitishia hapo. Basi hiyo ni neema iliyoje! Ilikuwa neema yatakaishukuriwe, watu wazitumie neema hizo kwa kuwapeleka kwenye kumtii Mwenyezi Mungu zaidi. Lakini wenye neema mara nyingi wanafanya kuzipiga teke, wanazikufuru. Utaona wakulima mathalan wamepata mavuno mazuri pahala, wamevuna mavuno makubwa sana. Sasa katika kushukuru neema ile wanafanya ngoma zao za jadi. Katika ngoma zile pengine watacheza pale wanawake na wanaume wakiwa nusu uchi na nyimbo za matusi, na hatimaye watakwenda kushukuru neema hizo kwa mashetani kwenye mizimu na kuwachinjia wanyama. Yaani wao ndo waloleta salama ya mavuno pale, yaani damu anywe shetani, tukushukuru sana, tumepata mavuno safari hii mema sana, na tunaahidi na makani vile vile, ukitufanyia haya tutakuja kukutunza hapa zaidi ya hivi. Mara nyingi neema huwa zinakufuriwa hivyo.
Na mfano mwingine, wakati wa dhiki na shida, husikii watu kufanya maulidi makubwa makubwa, wala husikii watu kuwa na sherehe ambazo ni mpya mpya katika Uislamu, sijui mwaka mpya katika mwezi wa Muharami, sijui balaa gani, husikii hayo. Lakini wakati wa neema tayari utavumbua kila namna kiasi cha kuzikufuru tu neema za Mwenyezi Mungu, umfanyie mambo ambayo hakukuamrisha yeye wala mtume wake. Matokeo yake usimtafute mchawi, sema tulipata neema za Mwenyezi Mungu, hatukuzitumia neema hizo katika mambo ya kutufanyia taa ya Mwenyezi Mungu, bali tulizikufuru. Na kukufuru neema namna nyingi. Si lazima useme kwamba haitokani na yeye hii, si lazima useme ya kwamba hakuna Mungu chochote, si lazima. Pale utapotumia neema katika jambo ambalo la kumaasi Mwenyezi Mungu, tayari unakataa neema hiyo. Pale itapokuwa neema haikukumbushi jambo la Mwenyezi Mungu, bali inakutoa katika taa, inakupeleka katika maasi, fikra zako zinakuja za kikhabithi khabithi, tayari unaikufuru neema hiyo vile vile. Na ukitaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu, kwani ni ipi na ipi? Hata mnatusakama namna kama hiyo, kwani tumepewa nini sisi? Twajiona hivi hivi tokea kufungua macho, tuna umasikini, umasikini wa jadi, umasikini wa kuendelea. Iko wapi neema yenyewe hata tushukuru tufanye hivyo? Pengine mtu atataka kuleta upinzani kama huo. Basi Mwenyezi Mungu anatuambia wa in ta'uddu ni'matallah, na kama mtataka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu, la tuhsuha, hamwezi kudhibiti mkazihifadhi moja mpaka milioni 1, moja mpaka milioni 100. La tuhsuha, hamwezi kudhibiti mkazihifadhi, isipokuwa innal insana, hakika ya mwanadamu alivyo, la dhalumun, amekizidi kila kitu kwa kudhulumu, kafarun, amekipindukia kila kiumbe katika ukafiri. Binadamu katika kuzikanusha neema za Mola wake. Innal insana, hakika ya mwanadamu, la dhalumun kafar, yeye amezidi kila kitu kudhulumu na kakipindukia kila kiumbe katika ukafiri. Huyu ni mwanadamu. Na katika wanadamu hao mimi na nyinyi ndio wanadamu wenyewe, isije ikawa nasi tumo katika tuliozidi kwenye ukafiri au kwenye dhulma. Maana tusizitakase nafsi zetu. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kumjua amchaye, yeye anatujua. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mwenyezi Mungu anakujueni toka alipokuanzisheni katika ardhi na hata mlipokuwa ndani ya matumbo ya mama zenu. Msizitakase nafsi zenu kwamba hammo, msimtupie jambo mtu mwingine. Siku zote jiulize ya kwamba neema za Mwenyezi Mungu nimezishukuru kwa namna ipi. Na hizo neema ukitaka kuzihesabu huziwezi kuzihesabu. Angalia kuona kwako unakoona, kuna wenzio hawaoni, na huwezi kujua kama jicho ni neema kubwa mpaka umwangalie aliyekosa macho vipi anavyopata tabu katika ardhi hii. Kuwa hata msikitini Ijumaa hawezi kwenda, na hali ya kuwa nyumba yake iko pua na mdomo na msikiti, mpaka ashikwe mkono. Ujue tu kwamba jicho neema kubwa sana. Na unalo sikio binadamu, huwezi kujua kwamba unayo neema hiyo mpaka umuone, au siku moja upate matatizo ya sikio, uwe husikii vizuri, ndio utajua kama sikio neema kubwa sana. Na kila ulichonacho mwanadamu katika maungo yako, wa fi anfusikum, na hata yaliyomo katika nafsi zenu, afala tubsiruna, basi hata hamyaoni vile vile. Yaachilie mbali ya mbali ya mbali, yawache yale ulionayo wewe mwenyewe namna vile ulivyo. Basi una neema chungu nzima hazisabiki ndani ya mwili wako. Thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kisha mtakuja ulizwa siku hiyo ya Kiyama kutokana na neema za Mwenyezi Mungu alipokupeni, mulizitumia vipi? Katika kuacha kutumia neema za Mwenyezi Mungu vile atakavyo yeye, katika kuacha kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, katika kuzitumia katika mambo ya taa, ina maana ni kuzikataa neema, kwamba hukupewa lolote lenye maana, ndiyo maana ukakataa hivyo. Matokeo yake Mwenyezi Mungu ni kuondosha neema, na pahala pake huja hofu na njaa.
Kijiji hichi fakafarat, kikakanusha, kikakufuru bianumillah, kwa neema za Mwenyezi Mungu. Kukanusha kwake ilikuwa ni vipi? Kukanusha kwake ni kuto kuzitumia katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, ndio kukanusha kwake. Kama hiyo mifano tulioitaja, wakati wa dhiki tunaona hatuoni, lakini ngoja ile neema, utaona watu wanavyozikufuru neema za Mwenyezi Mungu. Hata mkulima akishalima, badili ya alhamdulillah, badili ya kusali sana, badili ya kutoa sadaka sana, badili ya kufanya mema, badili ya kushughulikia misikiti na vyuo mtaani pale, hawana hata chuo cha Qur'ani. Badili ya hayo ni kuweka ngoma usiku kucha kutwa, pengine wiki nzima, pengine mwezi mzima. Kwa sababu gani? Wamevuna vizuri sana mwaka huu. Hakadha iwapeleke neema.